Wadau wa nguzo kutoka Njombe, Iringa na Mufindi wamekutana na kufanya kikao cha kujadili maamuzi ya serikali kutaka kuagiza nguzo nje ya nchi na kueleza kuwa maamuzi hayo yataathiri biashara ya nguzo nchini. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa nguzo Tanzania Uwanguta Negrosanga anasema maamuzi yaliyofikiwa katika kikao hicho ni:
Na maamuzi ambayo tumeyafikia ni kwamba tunaandika andiko la athari ambazo zitatokea kwenye tasnia ya biashara yetu kwa wilaya zetu na mikoa ya Iringa na Njombe, na tunategemea kwenda kumuona waziri mwenye dhamana Dodoma, na pia tukaeleze vile ambavyo tunaona maamuzi ambayo serikali inayachukua si sahihi kwenye biashara hii ya nguzo.
Je, wasambazaji wa nguzo wenyewe wanasemaje kuhusu jambo hili la serikali kutaka kuagiza nguzo nje ya nchi?
Swala la serikali kuagiza nguzo nje ya nchi, sisi kama masupplier linatuumiza kwa sababu tumewekeza nguvu nyingi sana katika kuandaa mashamba kwa ajili ya nguzo, ikiwa kwamba tukiamini serikali ina sapoti wazawa. Sasa nguzo inayotoka South Africa kuja Tanzania lazima gharama yake itakuwa ni kubwa kuliko ile ambayo sisi tunaizalisha hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, sisi nguzo tulizozizalisha kwa muda mrefu miaka 15 tunazipeleka wapi? Tunamuuzia nani? Kwa sababu mtu wa nguzo sio mtu wa kuchana mbao. Ingekuwa tunaweza kufanya kwa mbadala kwa ile bidhaa tuiweke katika kitu kingine, at least tungejua tunafanya nini. Lakini mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu kujua hiyo nguzo tunaipeleka wapi.
Kama serikali imeona kuna nguzo ambayo haina ubora, moja kwa moja ni rahisi sana ni kuifuata kampuni ambayo imezalisha nguzo hizo na kuipa adhabu kwa hasara ambayo imeipelekea serikali. Lakini sio kuadhibu watu wote, sio kuadhibu makampuni yote. Huko ni kuathiri uchumi kwa ujumla wake.
Siku za hivi karibuni mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Cosato Chumi aligeuka mbogo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupinga vikali jambo hili na kwamba serikali kama itaagiza nguzo nje ya nchi, mnyororo mzima wa nguzo hapa nchini utayumba.
Mheshimiwa Spika, ninapozungumza hapa watu wa Mufindi, Mafinga, Njombe na Kilolo tuko katika hali ya taharuki baada ya kuambiwa kwamba serikali sasa ina mpango wa kuanza kuagiza nguzo kutoka nje. Kuwajengea wananchi wetu uwezo ni pamoja na local content kuifanya kwa vitendo.
Je, umoja huu wa nguzo utafua dafu? Shalom Robati wa Wasafi News, Iringa.